Namshukuru Mungu kwa nafasi nyingine aliyotupa kwa kuanza wiki mpya tunapoendelea na semina yetu ya leo. Leo na kesho tutakuwa tunasafisha njia. Kuanzia Jumatano tutaanza maombi ya urejesho. Kwa hiyo baada ya kuwa tumesafisha baadhi ya njia ambazo tunaanza leo, Jumatano tutaanza hayo maombi. Tunaendelea na somo letu linalosema kuinuka kwa aliyekusudiwa kuinuka. Sehemu ya pili, kuinuka kwa aliyekusudiwa kuinuka. Na leo nataka tuangalie kipengele ambacho nitakuomba unifuatilie kwa umakini sana, kinachosema mizunguko ya kiroho ya kifamilia inavyozuia aliyekusudiwa kuinuka. Mizunguko ya kiroho ya kifamilia inavyomzuia aliyekusudiwa kuinuka asiinuke. Mizunguko ya kiroho ya kifamilia inavyomzuia aliyekusudiwa kuinuka asiinuke. Kila mmoja wetu hapa ametoka kwenye familia. Hakuna ambaye hana asili ya familia aliyotoka. Na kila familia ina asili yake au ina aina fulani ya maisha ambayo imekuwa ikiyaishi. Inawezekana ni kutokea kizazi kilichopita, kilichopo na pengine kitakachokuja. Naomba nikusaidie jambo wewe ambaye labda ni mfanyakazi au mfanyabiashara au mtu yeyote unayetaka kuinuka kwenye eneo lolote. Nimeona watu wengi wanalaumu kwamba ajira zimekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu kufanikiwa. Jambo moja nataka ulitafakari leo. Angalia kwanza hali ya kiroho, ya kiuchumi ya familia unayotoka ikoje. Hali ya kiroho ya familia ya asili unayotoka, hali yao ya kiuchumi kiroho ikoje? Familia ambayo wametoka madaktari, lazima hiyo familia iwe na vinasaba vya watoto wanaopenda udaktari. Familia ambayo wametoka waalimu, hiyo familia huwa ina watoto ambao wengi wanapenda kwenda ualimu. Familia ya kisiasa huwa haikosi watoto wanaopenda siasa. Familia ya kibiashara huwa haikosi watoto wanaopenda kufanya biashara. Familia ya kiuongozi huwa haikosi watu wanaokuwa viongozi. Ndio maana viongozi wengi wanaotoka madarakani au wanaokuwa madarakani wanawatengeneza watoto wao kuingia kwenye madaraka. Ile hali ya kiroho inatengeneza familia zao kuingia kwenye ule mfumo. Sasa angalia hali ya kiroho, ya kiuchumi ya familia unayotoka ikoje. Kwenye familia yako kuna mtu ambaye amesimama vizuri kiuchumi, au amewahi kutokea mtu aliyesimama vizuri kiuchumi na akaacha huo uchumi wake umesimama kwa muda mrefu kwenye hicho kizazi unachotoka? Kwa sababu inawezekana kabisa unatoka kwenye familia ambayo kiroho ina asili ya mzunguko.
Wa umaskini, nao unataka ufanikiwe. Na somo litakalotuongoza ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ile sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 2 aya ya 1 mpaka ya 3 inayosema, ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mulivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. Hawa ni wana wa Israeli, wako safarini kutokea Misri, wanaenda nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Wanafika kwenye hii milima ya Seiri, wanaizunguka hii milima kwa muda mrefu sana, mpaka Mungu akashangaa, akasema, hawa wana wa Israeli mbona wako wanazunguka tu kwenye huu mlima na hawaendi kwenye ile nchi ya ahadi ambayo nimewaelekeza? Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha. Kuna familia ambazo zina mzunguko fulani wa kiroho unaojizunguka, wanaozunguka kwa muda mrefu. Kila familia unayoiona ina aina fulani ya mzunguko inaozunguka, iwe ni hasi au chanya, na hawaelewi watoke vipi kwenye huo mzunguko. Inawezekana wanazunguka kwenye mzunguko ambao ni wa kimaadili, wa kiuchumi, wa kielimu. Jana niliwadokeza nikawaambia shetani anaenda kimkakati sana. Niliwaambia hivi, kuna laana zingine huwa zinakaa mahali zilipoagizwa kukaa. Kwa mfano, kuna laana inaweza ikakaa eneo fulani ikaizungusha hiyo familia kwa muda mrefu sana. Mnakuja kugundua ikiwa imeharibu maisha ya wanafamilia wengi sana. Usije ukaona kwamba laana inaweza ikakaa kila eneo. Huwa kuna maeneo inakaa. Inaweza ikakaa kwenye eneo la uchumi, huko kwingine mkawa mko vizuri kabisa, kwenye ndoa mko vizuri, kwenye elimu mko vizuri, kwenye kuzaa na kuoa na kuolewa mko vizuri, lakini hamko vizuri kwenye uchumi. Mara nyingi hii mizunguko ya kiroho ya kifamilia inasababishwa pengine na laana inayokuwa iko kwenye familia au baraka inayokuwa iko kwenye familia. Kila familia unayoiona kuna kamlima fulani na kazunguka. Kuna kamlima fulani na kazunguka. Nilikutana na kaka mmoja mfanyabiashara wa spare za pikipiki. Alikuwa ameagiza mzigo wake China. Ule mzigo ulikuwa wa zaidi ya bilioni 2. Sasa baada ya kuwa ameagiza ule mzigo wake China, ulipofika bandarini unatakiwa upeleke nyaraka ambazo umezitumia kuagiza huo mzigo, kama umelipa kodi au vipi. Sasa moja ya changamoto ambayo yule kaka alikutana nayo ni kwamba ule mzigo ulipofika bandarini akapigiwa simu kwamba mzigo wako umefika, na alikuwa tayari anausubiri kwa hamu.
Na alikuwa amelipia karibia kila kitu, alikuwa amelipia kila kitu kabisa. Basi anaanza kutafuta nyaraka ambazo alitumia kulipa kodi na kila kitu ili azioneshe pale bandarini apewe mzigo wake. Zile nyaraka zikakosa, na alikuwa na mkopo benki. Kwa hiyo baada ya details zote kukosekana, akaambiwa bana, wewe inatakiwa kabisa uwe mhujumu uchumi kwa sababu hakuna chochote ambacho umelipa. Ina maana ulikuwa umeagiza hii mizigo kinyemela. Kwa hiyo serikali ikauchukua ule mzigo wa more than 2 billion, akabaki anahangaika. Akiwa hajui afanye nini, akawaza kujinyonga, kwa sababu alikuwa na mikopo mingi sana benki, na alikuwa hana stoko nyingine iliyobaki kwamba anaweza akatengeneza namna alafu akapata faida, alikuwa hana. Kwa hiyo wazo la moja kwa moja lililokuja kichwani, ajinyonge. Kwa usiku kucha hakupata usingizi. Asubuhi akawa ameingia YouTube, akakutana na namba zangu. Bahati nzuri nikawa niko Dar es Salaam. Akaniambia scenario yake yote, babana, kuna 1 2 3. Sasa nilikuwa na semina Dar es Salaam, kaambia uje jioni kwenye semina. Tulipofika ule muda wa maombi mbele ya Yesu Ekaristi, nikamwambia utakapoona nimepiga magoti hapa mbele, naomba na wewe uje upige magoti pembeni yangu. Basi ule muda wa maombi ulipofika, akawa amekuja. Tulipoanza maombi, tumefika katikati, akaanguka. Mimi nikaendelea na maombi na watu wengine tukaendelea na maombi, akaanguka pale. Hasa akawa anapiga kelele. Anapiga kelele zile na mimi nasikia. Nasali huku nasikia. Nasema hatutaki mtu yeyote kwao awe na mafanikio. Zile spirit sasa, sijui mamizimu ya kwao, sijui na vitu gani, yale maroho yakaripuka sasa. Kaanza kusema hata hizo nyaraka sisi ndo tumezificha. Kwao hakuna mtu ambaye ni tajiri. Huyu anaenda wapi? Huyu anaenda wapi? Na ndio maana issue yoyote, hasa swala la kimafanikio, huwa sio swala la kimwili. Naomba ulielewe hilo kwenye maisha ya kwako. Mafanikio sio swala la kimwili. Siku zote mafanikio ni swala la kiroho. Na ndio maana kuna watu wanatoa makafara ili wapate mafanikio ya kimwili. Ndio maana unakuja kutoa sadaka kanisani ili upate mafanikio ya kimwili. Kwa hiyo issue ya mafanikio huwa ni issue ya kiroho. Kwa hiyo huyu jamaa kwenye familia yake kulikuwa na hiyo limitation. Sasa baada ya maombi ya muda mrefu tumemaliza, watu wameenda nyumbani, yeye akabaki pale akiwa anapiga kelele. Nikaona nisimwache kwa sababu nilikuwa nimemwagiza. Tukaendelea kusali pamoja, kaendelea kusali, wakati huo ana hangaika hangaika huko na vitu gani hivyo. Baadaye alipopata fahamu nikamuuliza, ninaomba uniambie hali ya kiuchumi ya ukoo unaotoka ikoje? Akaniambia, bana, kwetu kuna shida moja, na shida hii ni hii kwamba kila mtu anayekaribia kufanikiwa kuna level fulani anaweza akawa amefika ya mafanikio, ghafla ikatokea hali fulani, yule mtu akawa maskini ghafla. Yaani hizi spiriti zinawaruhusu watu wafanye kazi au wafanye biashara, lakini wakifika kwenye aina fulani ya level zinawafilisi. Ndio maana msije mkao mnawacheka watu ambao pengine mida ya miaka ya nyuma alikuwa tajiri sana, lakini ghafla Zile mali zikaporomoka. Kuna aina fulani ya familia ambayo ina mizunguko fulani ya kiroho, ambapo ile mizunguko haiwaruhusu hao wanafamilia kuivuka ile mipaka wanaokuwa wameiweka. Kwa hiyo kwa mfano kwenye hii familia ya huyu mfanyabiashara ni kwamba kwao kuna aina fulani ya roho ambayo hiyo roho mkitaka kufanikiwa tu mambo mawili yanatokea: ufilisike au ufe. Kwa hiyo kuna mahali wanazunguka, wakifika wanazunguka. Na kuna aina fulani ya familia ambayo wao wanazunguka kwenye mlima wa umaskini. Yeye unaweza ukakuta ukoo mzima, hata wajitume vipi, hata wawe na nidhamu vipi, hata wasome vipi, hawafiki kokote. Hawafiki kokote. Nilikuwa naongea na kaka mmoja ana PhD ya mambo ya nafikiri utafiti huu. Sasa akawa ananiambia, mwalimu, mimi na shida moja. Nikamwambia, mimi ninaweza nikawaandikia watu wengine mradi wakapata. Ninaweza nikawaandikia watu wengine mradi wakapata. Lakini mimi nikiandika mradi wangu sipati. Yaani anaweza akakuandikia wewe mradi wa kifedha ukaenda ukapata, lakini yeye akiandika hapati. Sasa nikamuuliza, kwenu kuna tajiri? Akasema tajiri ni mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa tajiri mwenyewe sasa hata nyumba ya maana hana. Sijui umewahi kuona kuna familia ambazo unakuta ina vijana wa kiume na wa kike wanaweza wakafikisha mpaka miaka 40 hawana hata uwanja wa 20 kwa 20. Sijui umewahi kuona hiyo familia? Na hilo huwa sio jambo la kawaida. Unakuta mtu ana miaka 50 hana uwanja hata wa 20 kwa 20. Ardhi ya Tanzania ilivyo kubwa, hana anapoweza kukwambia kwamba hapa ni pa kwangu. Ukienda kwa ndugu zake na wenyewe unakuta ni hivyo hivyo, hawana. Sasa hao wanafamilia sio kwamba kazi wanakuwa hawafanyi, wanakuwa wanafanya. Wengine unaweza ukakuta ni watumishi wa serikali, wengine unaweza ukakuta ni wafanyabiashara, lakini hawana hata kipande cha ardhi. Wasichoweza kukijua ni kwamba wanakuwa wanazunguka kwenye aina fulani ya umaskini, ambapo asipotokea mmoja akagundua hili jambo kwamba ni kasoro kwenye familia, itawatesa sana kwa muda mrefu sana. Mizunguko ya kiroho ya kifamilia unayotoka, hasa upande wa uchumi ikoje? Upande wa familia ikoje? Mkiolewa mnakaa kwenye ndoa? Mkioa mnakaa na wake zenu? Mizunguko ya kiroho. Mwanajeshi mzuri anayepigana vita nzuri ni yule anayejiandaa na ni yule anayejua mazingira ya aina ya vita anayopigana. Huyo mwanajeshi huwa anafanikiwa.
Lakini mwanajeshi anayeenda kwenye uwanja wa vita bila kujua aina ya vita anayopigana huwa hashindi hiyo vita. Na tuna watu wengi sana ambao wanaingia kwenye uwanja wa kivita bila wao kujua aina ya vita wanayoenda kupigana kwamba ni vita ya aina gani. Kwa hiyo kweli unafanya kazi, una ndoto kubwa, una malengo makubwa na unataka uchomoe kiuchumi. Angalia kwanza familia yako ya asili unayotoka, hali yake ya kiuchumi ikoje. Ukikuta kuna mipaka inawazuia, ni lazima ujue namna ya kupambana na hiyo mipaka inayowazuia msifanikiwe, alafu ndo uingie kwenye huo uwanja wa mapigano. Lakini ukiingia kichwa kichwa, utapigwa kama wenzako walivyopigwa. Yaani unajua kabisa kwamba hapa dada zangu waliotangulia waliolewa wakaachika, na wewe unatamani kabisa kuolewa, ila haujajua kilichowatoa dada zako kwenye ndoa, na unataka uingie kwenye hiyo ndoa. Nakwambia unaweza ukapata hiyo, ukawa na hiyo hamu na kweli ukapata mwanamume wa kukuoa, lakini baada ya muda ukatoka. Usijue kilichosababisha kutoka ni nini. Lakini kama ungepiga mahesabu ukakaa chini ukamwomba Mungu ukamuuliza kwamba kilichowasababisha hawa dada zangu waolewe alafu atoke kwenye ndoa zao ni nini, ingekusaidia. Lakini kwa haraka haraka unaweza ukasema waliolewa waume zao wakawa wanawatesa. Nini kinasababisha wawatese? Unaweza ukasema hawa ninawajua, nimekuwa nao kwa sababu ya tabia zao mbaya. Haya, na wewe uolewe, unaolewa na wewe unatoka. Haya, tukuulize kilichokutoa wewe ni nini? Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna kamzunguko ka kiroho kanako operate kwenye hiyo familia bila hao wanafamilia kujua kwamba haka kamzunguko kanatokea wapi. Wana wa Israeli wakawa wakaizunguka kwenye hii milima ya Seiri. Tena Biblia ule mstari wa pili inasema ndipo tukageuka tukashika safari ya kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana, tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Hebu sema siku nyingi. Kwa hiyo hao wana wa Israeli walikuwa wanazunguka kwenye hii milima ya Seiri kwa siku nyingi, na hawajui kinachowazungusha kwenye hii milima ya Seiri, mpaka Mungu akashtuka akasema, hawa mbona wanaendelea kuizunguka hii milima ya Seiri kwa muda mrefu sana? Akamwambia Musa, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini. It's like walikuwa hawapigi hatua ya aina yoyote. Yaani ni kama familia ambayo wanafanya kazi sana lakini hawapati matokeo ya aina yoyote. Kwa hiyo wanakuwa wanazunguka tu hapo hapo. Hautakaa umuone shetani hata siku moja kwa macho yako ya mwilini. Kwa nini? Yeye vita vyake ni vya kiroho, lakini matukio yake ni ya kimwili. Ndio maana tunaposali ile sala ya malaika mlinzi, mimi huwa naitafakari sana. Malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za kiroho. Kuna familia nyingi ambazo zimezingirwa kiroho au zina hatari ya kiroho na hata hazijui. Ndio sasa unaweza ukakuta watu wanaamka asubuhi na mapema kwenda kutafuta mafanikio, mwaka baada ya mwaka, mwaka baada ya mwaka, lakini hawana chochote. Usiwaraumu, angalia kwanza kwenye familia za asili wanazotoka, kuna jambo utaligundua. Sisi tuliokaa hapa tukienda kibiolojia, sisi tuliokaa hapa kila mmoja ana vinasaba vya familia anayotoka, zile DNA. Ndio maana DNA yangu na ya kwako Haviwezi kufanana, labda kama baba hawa alicheza rafu huko nje, lakini kila mmoja aliyeko hapa DNA yake ni tofauti kabisa. DNA yake inafanana na DNA ya ndugu zake. Kwa hiyo huyo mwenye DNA yake atakuwa anazunguka kwenye huo mzunguko na kwa DNA zinazofanana. Wengine huwa mnasema kwamba huu ugonjwa ni wa familia. Hakunaga ugonjwa wa familia, ila huwa kuna laana ya familia. Hakuna kwamba hiki ni kisukari cha familia, baba alikufa kwa kisukari hiki, baba mdogo akafa, sijui na nani akafa, kwa hiyo huu ugonjwa uko kwenye familia. Hako ni kamzunguko. Hiyo ni laana ambayo iko kwenye hiyo familia, kwamba familia hii watakuwa na kufaga tu kwa pressure, familia hii watakuwa na kufaga tu kwa kansa, familia hii watakuwa wanakufaga tu kwa ajali. Ni kamzunguko, ni neno limetamkwa kwenye hilo eneo kwamba hawa kitakachokuwa kinawaondoa duniani ni hiki. Hakuna ugonjwa wa familia, ila kuna laana ya familia. Hasa unaweza ukaniuliza, mwalimu, kama niko kwenye familia ambayo inazunguka kwenye eneo moja, ninafanyaje? Piga mahesabu, alafu lipe gharama za huo mzunguko kwa kufunga, kusali, kutoa sadaka. Lakini hivi hivi mtabaki hapo hapo. Nikiwa Moshi mwaka jana kwenye semina kama hii, dada moja akaniambia, mwalimu, hajaolewa yule dada, ndo alikuwa kwenye prosesi za kwenda nafikiri alikuwa anaenda kulipiwa mahari na vitu gani. Akaniambia, mwalimu, kwetu kuna shida moja. Ambia ehe, ni kwamba watoto wa kike na watoto wa kiume, ile mimba ya kwanza, kwa mfano mimi nikiolewa, mimba yangu ya kwanza nikizaa tu mtoto atakufa. Kaka zangu wakioa, mke wake akijifungua, anajifungua salama tu, lakini baada ya muda yule mtoto anakufa. Kwa hiyo ni wote. Ambia hii nimekuwa nimeona ni pote, mpaka napata wasiwasi kwamba na mimi linaenda kunitokea hili ambalo linawatokea kaka zangu. Sasa huyu ndo mwanajeshi mzuri anayepiga mahesabu na anayeona kabisa kwamba kuna dosari inatokea kwenye eneo fulani, kwamba nifanyeje ili hili ambalo limewakuta hawa wengine mimi lisinikute. Kwa hiyo nikamwelekeza nini cha kufanya. Unajua shida ni moja. Ngoja tusome kitabu cha Maombolezo, ile sura ya 5 mstari wa 7. Kitabu cha Maombolezo kiko mbele ya kitabu cha Yeremia, ule mstari wa 7 inasema hivi: baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi, hebu sema sisi, na sisi tumeyachukua maovu yao. Narudia kusoma, baba zetu walitenda dhambi. Angalia, Biblia haisemi walitenda dhambi kwenye eneo gani. Ndio maana jana niliwaambia kwamba laana huwa inaelekea pale, huwa inakaa mahali ilipoelekezwa.
Biblia inasema baba zetu walitenda dhambi. Haiweki wazi kwamba ni dhambi gani. Inawezekana walimuua mtu aliyekuwa amefanikiwa. Kwa hiyo laana ya kutokufanikiwa ikaingia kwenye hiyo familia. Yaani kuna mapicha picha tu wanaweza wakawa wametenda dhambi, na yale matokeo ya dhambi yanawakuta wale ambao wanazaliwa kwenye ile familia. Sasa unaweza ukasema, mwalimu, hii inakuaje? Hebu tusome waraka ile kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 12. Tapata jibu pale, liko pale. Warumi sura ya 12. Amini, sura ya 5 mstari wa 12, Warumi. Inasema hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote. Hebu sema watu wote. Ehe. Sasa angalia hapa, tunaweza tukasoma hivi: kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia kwenye familia na ikawafikia watu wote, kwamba mtu mmoja anaweza akatenda kosa kwenye familia na lile kosa likawa sio kosa la kwake tu, lile kosa likawa sio kosa la kwake tu, likawa ni kosa la familia nzima, na aliyelitenda ni mtu mmoja tu. Mimi ninatoka kwenye familia ambayo Mungu ametupa neema ya kuishi miaka mingi sana, mingi. Yaani kwenye familia yangu nayotoka hakunaga vifo vya ujanani wala utotoni. Yaani hauwezi ukasikia kabisa kwamba fulani kafiwa mtoto au fulani kafa, na kufa akiwa na miaka 70 kwenda juu. Lakini kuna shida kubwa sana ambayo nilikutana nayo na nilikuwa sijui, ni shida ya kiuchumi. Tulikuwa wengi sana na tuko wengi sana, lakini hakuna by then alikuwa na unafuu wa kumsaidia mwenzake. Sasa kilichonishtua ni kimoja. Nilibahatika kufanya kazi Umoja wa Mataifa kwa miaka 2.5. Kwa hiyo nikawa nimepata mtaji kama milioni 170 hivi, 2015 hiyo nafikiri, 14 mwishoni kuja 15. Kwa hiyo zile pesa nikaziweka kwenye biashara. Kwa macho yangu zile milioni 170 sikuambulia hata senti 5. Na hata nikikwambia zilivyoisha hautanielewa. Yaani hautanielewa kabisa. Sasa siku moja nasali mbele ya Yesu Ekaristi. Kamuuliza, mbona sijakukosea jambo lolote? Ni wapi nimekukosea nikafanye toba? Asa umeruhusu nimetafuta hizi pesa nimezipata. Asa mbona zimeisha kiserasera hivi? Kausingizi kakanipitia nikiwa nimekaa mbele ya Yesu Ekaristi. Kausingizi kakanipitia. Alafu nikasikia sauti inaniambia, angalia mzunguko wa kiuchumi wa familia unayotoka ukoje. Nasema what? Angalia mzunguko wa kiuchumi kiroho kwenye familia unayotoka.
Ile asili iliyowazuia waliokutangulia wasifanikiwe, hiyo asili inafanya kazi kukuzuia na wewe usifanikiwe kama walivyofanikiwa. Kwa hiyo from there nikasema okay, nikakaa chini sasa, nikachora ramani ya kifamilia kuanzia mtoto wa kwanza mpaka nilipo. Nikakuta hakuna ambaye ametoka kiuchumi. Nikasema okay, kumbe sio tatizo la kimwili hili, tatizo la kiroho. Kwa hiyo from there nikaanza kupambana na yale mazuio, vile vikwazo vya kiroho vinavyozuia mafanikio ya kimwili yasitokee. Kwa hiyo baada ya kuwa nimechora ramani ya maeneo yote, maeneo ya kiuchumi, maeneo ya kifamilia, maeneo ya magonjwa, nikachora ramani, nikasema okay, mimi napita hapa. Nikaanza kumwambia Mungu, kilichowazuia wengine kufanikiwa mimi hakitanizuia, wala hakitazuia uzao wangu kufanikiwa. Kwa hiyo nimeshajua ramani kwamba aha, kosa liko hapa, natoboa hapa moja kwa moja. Ndio mambo yangu yakafunguka. Lakini bila kuchungulia ile ramani, nina uhakika kabisa kwamba hiyo hali ingekuwa inanitesa mpaka leo. Na kwa sababu bado naiona inawatesa ndugu zangu kabisa. Ni vile tu sasa huwezi ukamfunga mtu mikono kwamba twende kanisani. Yaani unaliona kabisa tatizo linalomtesa huyu kwamba hili hapa, twende huku, haelewi. Nilivyokuwa nazungumza kwamba mnaweza mkao mnafikisha miaka 40 kwenye familia unakuta hauna hata 20 kwa 20. Nilikuwa pia naizungumzia familia yangu. Nimeona kaka zangu na nikajua kabisa kwamba shida iko hapa. Sasa inawezekana mzunguko unaozunguka kwenye familia yako sio wa kiuchumi. Unaweza ukawa ni mzunguko wa magonjwa. Inawezekana mzunguko unaozunguka kwenye familia yako sio mzunguko wa magonjwa. Unaweza ukawa mzunguko wa kutumikishwa au wa umaskini. Kwa kila familia kiroho ina aina fulani ya mzunguko inaouzunguka. Na huu mzunguko, ndugu zangu, huwa hautoki kwa jitihada za kimwili. Kama ni mzunguko wa kiroho, obviously kitakachouondoa hapo ni jitihada za kiroho. Ukienda kimwili utakuwa unapigana na adui usiyemuona. Na ni hatari sana kupigana na adui usiyemuona, kwa sababu huwezi ukajua aina ya silaha anazozitumia kukushambulia. Lakini inawezekana ukaingia magotini, Mungu akakuonesha aina ya silaha unayotakiwa kuitumia ili kupambana na huyo adui anayekushambulia. Nina classmate wangu nimesoma naye primary kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa la 7. Baada ya hapo tukaachana. Yeye sijui alipita wapi, akawa amepata pesa, akafungua sheri Mafinga na Makambako, akawa na sheri mbili, akawa na maduka haya ya hardware. Tunatoka naye kijiji kimoja.
Kutoka kwetu kwenda kwao kutembea kwa mguu ni mwendo wa dakika kama 18 mpaka 20. Na kwao nimekuwa kaka zao nawaona, dada zake nawaona, na vitu gani hivyo nawaona. Yeye akawa ametoka mwaka huu mwezi wa pili, akanipigia simu kwa sababu hapo katikati tulipotezana. Si yeye alikuwa amejipata, tumsifu Yesu Kristo. Yeye alikuwa amejipata, alafu wengine tulikuwa hatujajipata bado. Kwa hiyo unajua mtu akijipata, wale ambao hawajajipata anaona kabisa hawa sio wana, si mnaelewa eh? Kwa hiyo hata level yake inakuwa ni ya wale ambao tayari wamejipata, ndio inakuwa saiko yake. Kwa hiyo mimi alikuwa ameshanitoa kwenye saiko kitambo sana. Kwa hiyo hata namba sikuwa nazo. Hivyo. Sasa akanipigia simu, akaniomba 10,000. Jamaa ndo akuniomba 10,000, ananikejeli au anafanyaje? Nikamwambia okay, sawa, subiri kidogo. Nikampigia kakaangu simu ninayemfuata mara ya pili kwa sababu anamjua. Kaambia, oya sikiliza, fulani kaniomba 10,000, vipi? Mbona sielewi? Akasema, aisee, mpe pole, maisha anayopitia ni magumu kupita kiasi. Kaambia nini? Si alikuwa na sheli? Nikamwambia, akaniambia sasa hivi hana cha sheli, hana cha hardware. Kwa mtu wa rohoni alivyoniambia hivyo nikajua okay. Kwa sababu anatoka kwenye familia ambayo ndugu zake kuanzia mkubwa mpaka alipo yeye hakuna ambaye ametoboa kimaisha. Unajua shetani anaweza asikuzuie kufanya kazi, lakini akakuzuia kupata matokeo ya kazi yako. Na kwa nini anakuzuia kupata matokeo ya kazi yako? Siku zote matokeo ndo yanampa mtu moyo wa kuendelea kufanya kazi. Angalia watu wanaofanya kazi bila kupata matokeo huwa wanawahi kukata tamaa sana. Na angalia watu wanaofanya kazi na kupata matokeo huwa wanafanya kazi kwa kujituma sana. Kwa nini? Kwa sababu matokeo wanayaona. Hata wewe, mahusiano ya aina yoyote ambayo hayakupi amani, unaona kabisa kwenye haya mahusiano hakuna matokeo chanya, unaweza ukaachana na hayo mahusiano. Lakini mahusiano ambayo unaona kabisa kwamba haya mahusiano yana afya, hayo mahusiano huwa unayalinda. Na shetani siku zote anachokizuia kwa mtu yeyote mwenye ndoto kubwa, huwa anazuia matokeo ya huyo mtu kutokuonekana. Na kwa nini anayazuia hayo matokeo yasionekane? Ni kwa sababu anataka huyu mtu asiwe na consistency, asiwe na moyo wa kuendelea kufanya kile anachokifanya, au asiendelee kupigania ile ndoto anayoipigania kwenye maisha yake. Matokeo. Kwa hiyo haijalishi unafanya kazi usiku na mchana, kama hiyo kazi haikupi matokeo, obvious hiyo kazi utaichukia. Kama unafanya biashara na hiyo biashara haikupi matokeo, unaweza ukaamua kubadilisha biashara nyingine, ukasema hii biashara nimefanya kwa muda mrefu sana, sioni matunda ya aina yoyote, ngoja nibadili nifanye biashara nyingine. Kwa nini umebadili? Ni kwa sababu hiyo biashara uliyokuwa unafanya awali haikupi matokeo. Lakini kama ulikuwa unafanya biashara ambayo unaona kabisa hii biashara inanipa matokeo, hiyo biashara hauwezi ukaiacha. Hauwezi ukaiacha. Sasa tuchukulie hivi, Unaweza ukatoka kwenye familia ambayo haina mizunguko ya kiroho ambayo inawazuia watu wengine, lakini ukaolewa au ukaoa mtu ambaye kwao kuna mizunguko ya kiroho ya kifamilia. Kwa hiyo pale mnapofunga ndoa mnakuwa mtu mmoja. Kwa hiyo huyu uliyemuoa, kama kwao kuna mizunguko ya kiroho ya kifamilia iliyokuwa inawazuia hawa wasifanikiwe, huo una uhakika kwamba kama umeingia kwenye hiyo ndoa bila kujipanga, mizunguko ya huyu mwanamke au huyu mwanaume itakuzuia. Itakuzuia kabisa. Jambo la kawaida ni hili kwa wale watu wazima na ambao mnakuwa, kuna mwanamke au mwanaume unayeweza kutoka naye kimahusiano. Kama ulikuwa vizuri, unashangaa kile ulichokuwa nacho kinaanza kuteketea. Na kinaanza wakati gani? Baada ya kuwa umetoka naye kimahusiano. Yaani kifupi ni kwamba kuna watu ambao ukitoka naye mikosi yote alionayo inahamia kwako. Kumbuka, kama mwanamke na mwanaume wanaweza akakutana wakaumba mtu, uwe una uhakika kwamba huyo mwanamke na mwanaume wakikutana wanaweza kaumba matatizo kwenye maisha ya mmoja wao au wote kwa pamoja. Kwa kuna kitu mnasikia kibali, mnasikiaga kibali au mnasikiaga kitu kinaitwa nyota, kwamba kila mtu ana nyota. Hata Yesu alipozaliwa nyota yake ilionekana. Ndio maana wale mamajusi waliiona ile nyota, na ile nyota ilionekana kiroho. Ndio maana sio kila mtu aliyeiona ile nyota, hata kama hawa walikuwa ni wataalamu au wanajimu wa kusoma nyota, lakini walikuwa na kitu kinacho cha ziada kilichowasaidia kuona. Siku moja niko Geita, nilikuwa nimeenda kufanya semina pale. Sasa nimefanya semina, nikatoka outing usiku na paroko. Sasa tumekaa sehemu fulani tunakunywa moja mbili tatu, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kazi mnajipongeza. Sasa muumini wangu mmoja, yeye hakuhudhuria semina, lakini nafikiri alihudhuria kama siku tatu au mbili, akaondoka sababu ana mambo mambo yake tu, ni mama. Akaja kwenye ile meza tuliyoko tumekaa. Alipokuja alikuwa amechangamka. Alikuwa amechangamka. Sasa akanisalimia, mwalimu, tumsifu Yesu Kristo. Nikasema milele amina, vitu gani hivyo? Akasema, mwalimu, umefundisha vizuri sana. Mdao paroko ametoka anaongea na simu, kwa hiyo nimebaki pale mezani mimi mwenyewe. Akasema, mwalimu, umefundisha vizuri sana. Akasema asante. Ehe. Amelewa sasa muda huo. Sema, unajua wewe mwalimu unakutana na watu wengi sana, na vitu gani? Afu wewe unatunza siri sana. Nikamwambia ni kweli. Unajua mwalimu, mimi ni mfanyabiashara wa madini. Mimi nikimpenda mwanaume, nikishasoma nyota yake nikamuona kwamba ana kitu kitakachoweza kunisaidia kwenye maisha yangu, huwa niko tayari hata kumpa bilioni 1 nitoke naye. Moyoni nikasema, umeona nyota yangu nini?
Yaani ngaambia unafanyaje? Ah, mwalimu wataalamu wapo. Ah, kweli. Basi nikamwambia hebu gonga 5, tukagonga. Ndio hivyo mwalimu, ndio hivyo. Akasema okay. Yake ile nyota haiwi tena ya kwake, yeye atakuwa kivuli tu. Ina maana itanisaidia mimi kwenye maisha yangu. Okay. Paroko akaja. Basi sawa mwalimu, mmetumia shilingi ngapi? Kamwambia. Akapiga chini 500,000, akasema mnywe mpaka mtosheke. Alipotoka paroko akaniambia, ise, huyu mama ni tajiri balaa. Lakini utajiri wake anaupataje? Anatembelea vitu vya watu. Maana yake ni nini? Shetani ana mbinu nyingi sana. Akitaka kukuzungusha kwenye maisha, anaweza akakuzungusha kwa namna nyingi sana usiyoelewa. Kwa hiyo kuna familia ambazo zinatumikishwa aina fulani ya maisha bila kujua kwamba huu ni utumwa ambao uko kwenye familia na hawaelewi. Kuna watu wanainuka, baada ya kuinuka pap, kule kuinuka kwao kuna kata ghafla pap, wanabaki kama walikuwa hawana kitu. Na kuna watu wanafanya kazi usiku na mchana hawajawahi kutoboa. Na huwezi ukawalaumu kwamba hawafanyi kazi, kazi wanafanya, lakini milango imekuwa migumu. Kwa nini? Hawa wanapigana kimwili sana, sio kiroho. Ili ufanikiwe, mashambulizi yako lazima yawe ya rohoni zaidi kuliko ya mwilini. Ukitegemea tu ufahamu na nguvu hizi za kimwili, hauwezi ukatoboa. Sifu Yesu Kristo. Mizunguko ya kiroho. Leo ukitoka hapa, nenda uchole ramani, family map, ramani ya familia ya asili unayotoka. Alafu kaangalie maeneo yote ya familia unayotoka. Utagundua tu kwamba kuna aina fulani ya kimzunguko mnachokizunguka. Kaangalie kwenye uchumi mkoje, kaangalie kwenye ndoa mkoje, kaangalie kwa watoto mkoje, kaangalie kwenye kazi mkoje. Alafu angalie nini kinachowazungusha. Kutokea pale utafute namna ya kuchomoka wewe kama wewe na uzao wako. Na ukishachomoka unaweza ukawachomoa na wengine. Kwa sababu asipokuwepo mtu wa kuziba gap, obvious hiyo familia itatumikishwa kwa muda mrefu sana. Tumsifu Yesu Kristo.